Neema yake Bwana imefanya haya yote, si kwa sababu tunajulikana, si kwa sababu tuna vyeo ama majina yetu yanajulikana kwa uzito, ama si kwa sababu jamii yetu inatambulika. Hapana, ni kwa sababu tu ya neema yake Mungu, na ndiye imefanya vitu vinasonga jinsi vinavyosonga. Nasema hivi popote ulipo msikilizaji wangu, uko ndani ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani, redio inayokuwa kwa kasi sana duniani. Kwa wema wake na fadhili zake Mungu tumeona siku nzuri tena ya kupendeza, na zaidi ya yote tumefika umbali huu na makusudio makubwa ambaye Bwana amependezwa nayo. Asante kabisa popote mlipo. Natumai usiku wako umekuwa baraka, na hata kama umekuwa na changamoto usiku kucha, Mungu yupo tu, atakusaidia katika changamoto zile, na siku yako unapoianza itakuwa ya baraka tena ya kuinuliwa kabisa. Asante na karibu kwa moyo mkunjufu na kwa mikono miwili ndani ya Radio Fortune Africa. Tunasema asanteni popote mlipo. 45 61 46 8, hiyo ni till number ya Radio Fortune Africa. Kwa nini nakupa hizo namba za till number? Ni kwa sababu ya maono na ndoto tulionayo, tunataka tukushirikishe ndani yake, ya kwamba ushiriki maono haya na ndoto hii na baraka hizi ambazo tuko nazo, maana tamanio letu ni kuvuka na kufika FM, maana mitandao ya kijamii yote tumetamba ndani na tunashukuru Mungu na tunaona tukipanuliwa mipaka yetu kwa njia nzuri kabisa. Maana Facebook siku zote unapotutaka page Radio Fortune Africa tuko live mbashara, pale YouTube, Google tu Radio Fortune Africa katika mtandao na utatupata vyema kabisa. Tunashukuru kwa wote ambao wanajaribu kutupenyeza na kuingia ndani ya channel ya Radio Fortune Africa. Mungu wa amani awabariki na watende mema kabisa. Neema yake Jehova izidi kuitawala, kulinda na kutunza maisha yenu. Asante na karibu popote mlipo ndani ya nukuu ya matumaini. Nukuu ya matumaini. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu pasipokuwa nao. Nukuu, tafuteni amani na watu wote. Katika nukuu twasema hivi: Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata na milele. Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata na milele. Kumaanisha Kristo hatawahi badilika. Watakapobadilika wanadamu, misimu, nyakati zitakapobadilika, maeneo, mitaa, maana hata miji inabadilika. Maana unaporejea leo, kesho unapata magorofa makubwa mengine yamejengwa. Vitu vitakapobadilika kulingana na muda na nyakati na wakati, atakayesalia milele ni yeye yule yule jana, leo na milele, Yesu Kristo. Tusema hivi, katika safari zako zote za kila siku, maisha yako yote ya kila siku, siku zote jitilie neema yake mbele za Mungu na kumwambia Bwana ambaye ni yeye yule jana, leo na milele, asiyebadilika, akae pamoja na wewe, asiyekuwa kigeugeu wala asiyeweza fika kiwango cha kubadili nia. Akikubariki umebarikiwa kweli, akikuinua umeinuliwa zaidi, akikuhifadhi umehifadhika, akikutoa kwa uchochole umetoka, akiinua jamii yako imeinuliwa, akikupa kazi imebarikiwa, akihifadhi biashara yako imebarikiwa. Yeye yule jana, leo na hata na milele, asiyebadilika. Katika nukuu, tafuteni sana kwa bidii sana amani na watu wote na utakatifu, ambaye hapana yeyote atakayemwona Mungu pasipokuwa nayo. Je, una amani? Je, una bidii? Je, unautafuta? Maana usipokuwa pia na utakatifu, kazi bure. Katika nukuu, Mungu wetu ni yule yule jana, leo na hata na milele, hatawahi badilika. Alichokiahidi Bwana atatimiza, na ahadi zake ni za milele. Maana naamini utakapokutana na mtumishi wa Mungu Ibrahimu atakwambia wazi, ahadi za Bwana za dumu milele, na alichoahidi Bwana anatimiza na kinatendeka. Katika habari za nukuu asubuhi njema kabisa, natamani ufahamu jambo hili, bidii ulionayo na moyo ulionao na jinsi umeamka mapema kiasi hiki kuondoka kutafuta riziki ya siku. Tazama umbali ulikotoka, kijiji chenyu kimbali sana.
Maeneo uliozaliwa ni kwenyu ni mbali mno, umeamka na kwenda maili ndefu ndefu mno waje kutafuta riziki na tonge la siku. Bwana akulinde katika sehemu zote uliko ndani, na bidii uliyo nayo ibarikiwe, na siku zote kuwa na imani kwa Mungu ya kwamba yote yanawezekana. Na ndiyo nukuu ya matumaini siku ya leo. Asante. Mathew Ndeva ndilo jina langu, Radio Fortune Africa, ukweli na burudani, radio inayokuwa kwa kasi sana duniani. Zaidi ya yote, usichoke kusimama na kituo hiki kifedha, ni jambo la kupendeza, na pia kimaombi. Tunaposema kifedha, tunamaanisha tunatamani kusalia pia kuwa hewani daima, na zaidi ya yote kupenyeza na kufika ng'ambo ya pili tunaita FM. Haya yote yanawezekana. Mungu kiwa upande wetu, hakuna atakayekuwa kinyume chetu. Shiriki baraka hizi, maana ndizo tunazokushirikisha kwa hizo baraka. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. Tumia mitandao yote inayotuma fedha na zitafika kwetu na itakuwa ni baraka sana. Asante, shalom, na uwe na siku ya baraka sana.